Karibu Tuzo Online.
Ni mechi nyingine tena, klabu ya Yanga inaendelea kujikita kileleni baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, magoli ya Fiston Mayele pamoja na Saido Ntibanzokiza. Baada ya mechi hii kukamilika, George Ambangile yeye anatupa tathmini ya kile ambacho amekiona dakika 90 za mchezo wa leo Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza. George Ambangile yeye anaanza kwa kusema dakika 45 za kwanza Yanga SC wameshinda mechi kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili ni kufunga duka lao na kukusanya alama tatu. Movement za uharaka wa maamuzi kipindi cha kwanza kutoka Yanga iliwamaliza Mbeya Kwanza. Fei, Fiston, Saidio na Juma walikuwa katika ufanisi wa hali ya juu na kuadhibu makosa mengi ya Mbeya Kwanza. Position ya Saido na Bryson kupanda juu ndio ilikuwa swali gumu kwa Mbeya Kwanza. Kwenye karatasi Saido anaonekana winga wa kushoto, lakini Yanga wakiwa na mpira Saido anaingia ndani na kutengeneza namba 10 wawili, yeye na Feitoto, tena wakiwa nyuma ya viungo wawili wa Mbeya Kwanza, huku Bryson akiwa kama winga wa kushoto. Ililazimisha makosa kwa mabeki wakati wa Mbeya Kwanza kutoka eneo lake na kwenda kusaidia viungo wawili mbele yao, na hapo ndipo magep yakaanza kufunguka. Yanga wangeweza kufunga zaidi ya magoli mawili kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili vitu viwili vilitokea. Moja, Yanga walikosa control hasa kwenye kiungo kutawala mchezo. Mukoko pamoja na Zawadi walikuwa wanazuia zaidi kuliko kumiliki kiungo kwa kukaa zaidi na mpira na pasi sahihi. Mbeya Kwanza wanastahili pongezi kwa kutokata tamaa. Waligombania sana mipira ya 50 kwa 50, waligombania sana mipira ya hewani na kuokota mipira mingi ya pili, lakini pia waliamua kukimbia zaidi. Kilichokosekana ni ubora wa huduma kutoka kwa mabeki wao wawili wa pembeni kwa kupiga cross, lakini pia viungo wao washambuliaji walikosa maamuzi sahihi wakiweka presha kwenye mipira dhidi ya Mukoko na Zawadi. Note, nafikiri Saido atakuwa amerejea mazima kikosi cha kwanza cha Yanga. Anawapa ubunifu zaidi katika mita 25 za mwisho. Hamisi Chesco Ngushi, good game. Maarifa fulani yalikosekana katika wakati sahihi. Matatizo ya magolikipa kwenye mipira iliyokufa bado yanaendelea. Golikipa wa Mbeya Kwanza alipopanga ukuta wake na yeye kakaa huko huko. Pongezi kwa Saido, mtu akifanya kosa anatakiwa kuadhibiwa. Movement za Mayele safi sana. Full time Mbeya Kwanza 0 Yanga 2. Lakini kocha wa Mbeya Kwanza baada ya dakika 90 kukamilika, Harerimana yeye anasema wachezaji wangu wamekosa umakini leo, lakini marefa wametuumiza sana leo. Kama timu kubwa ishinde kwa uwezo wake na sio kusaidiwa na marefa. Huyo ni Haruna Harerimana, kocha wa Mbeya Kwanza, akilalamika kwamba marefa wa hii leo wameshindwa kuimudu game. Hebu tuambie kile ambacho umekiona wewe kwenye mchezo wa leo Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza. Andika maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.